Hivi leo nitakupeleka katika garden ya Posta Mpya ambayo inasimamiwa na Benki ya Biashara, National Bank of Commerce NBC. Hii garden ipo Posta Mpya. Kwa hivyo ungana nami mpaka mwisho. Naitwa Navigator Chinduli. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Twenzetu kajionee the Hidden Gem. Kama nilivyokuambia, inapatikana maeneo ya Posta Mpya. Kwa hivyo ungana nami nitakupeleka hapo uweze kujionea. Ni garden moja ambayo ya kisasa, ina free wifi, sehemu za kupumzikia. Usibanduke hapa, kaa mpaka mwisho. Kutokea Mnazi Mmoja taratibu nikafika kwenye mnara wa saa, ambao mnara huu ndio ulirasmisha rasmi jiji la Dar es Salaam kuwa mji mkuu miaka hiyo, ama jiji la biashara. Hapo nikachukua mtaa wa India taratibu mpaka mtaa wa Samora kuelekea Posta Mpya. Tuendelee ku explore Dar es Salaam. Hii ni garden ndogo kabla tujafikia garden ya NBC. Hii bwana inafanyiwa maintained na benki ya Exim. Hii ni garden ambayo ipo maintained na benki ya Exim. Unaweza ukaona hapo. Sasa tuende huku tukaione hii ya NBC ipoje. Hapa ni mtaa wa Samora, barabara ya Samora. Wakati tunaitafuta hiyo roundabout, labda nikuoneshe tu uzuri wa Posta Mpya na mtaa huu wa Samora. Uweze kujionea maduka makubwa Le Grand Casino. Unaweza ukajionea skyscrapers ambazo zinapatikana maeneo haya, na watu wako busy, wako busy. Wako busy mno. Twenzetu, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Pia ukiwa huku mjini utapata huduma za manunuzi ya simu. Kuna maduka ya Samsung, Tecno, ya unaweza ukajionea. Hizi ni baadhi ya skyscrapers zinazopatikana katika jiji la Dar es Salaam, hasa hapa katikati ya jiji. Mimi nitafuata barabara hii hapa kuelekea huko garden. Tuendelee ku explore Dar es Salaam. Usafiri wetu kivyetu vyetu, ya usafiri wa haraka zaidi, rapid bus transport is BRT system, mwendo kasi unakatiza maeneo haya, na hapa naikaribia hiyo garden. Ungana nami mpaka mwisho niweze kukuonesha uzuri wa garden hiyo. Maeneo haya ni ofisi za TRA huku mjini. Unasisitizwa kulipa kodi kwa maendeleo ya taifa lako. Haya yote unayoyaona hapa ni matokeo ya kodi na wafadhili, lakini tusitegemee sana wafadhili, ni muhimu tukalipa kodi ili tuweze kuijenga nchi yetu. Tazama mwenyewe jinsi Tanzania inavyovutia. Hapa nipo katikati ya mji, nimekwambia nakupeleka katika bustani ama garden, the Hidden Gem in Dar es Salaam Posta. Twenzetu ukaone. Ukipata muda na wewe tembelea maeneo haya. Ni kituo cha mwendokasi Nyerere Square, maeneo ya Posta hapa. Nitakatiza hapa taratibu kuelekea huku kwenye garden. Kama unavyoweza kuona mabasi yanaingia ya kutosha. Let's continue to explore the Dar es Salaam city center, hasa hasa hapa Posta kuitafuta hiyo garden. Unayoona mbele ni bandarini ambapo sehemu unakoweza kuchukua meli kuelekea Zanzibar. Yeah. Kwa wale ambao wana wish kwenda Zanzibar, basi wanaweza kafika hapa wakakata tiketi ya Azam Marine, Kilimanjaro Fast Ferries ama Zanfast na mengine na meli zingine. Yeah. Let's continue to explore. Hii ndiyo barabara ya Kivukoni na kuelekea huko katika Garden ya Posta Mpya kama nilivyokuahidi, na sio muda mrefu tutafika hapo. Kwa hiyo ungana nami mpaka mwisho uweze kujionea uzuri wa hiyo garden niliyokuambia nitakuonesha. Na hili ni kanisa, ni kanisa mojawapo linalopatikana hapa Posta, unaweza ukaona katikati ya mji kabisa. Kwa wale wasafiri wa Zanzibar, kama nilivyoweza kusema, hapa ndo unaweza kupata tiketi ya unaweza ukafika. Haya majengo unayoona mbele yangu zamani ndio yalikuwa Twin Towers zetu na tulitamba nazo kabla ya kujengwa kwa hizi ambazo wengi mnazijua za sasa hivi. Tulikuwa tunatamba na hizi Twin Towers. Yeah. Sasa hivi tunazo hizi skyscrapers kubwa sana ambazo zimekuwa ni miongoni mwa vivutio vya watu mbalimbali wanapofika Dar es Salaam. Lakini zamani tulikuwa na hizi hapa. Yeah. Kama nilivyokuambia kabla sijafika huko kwenye garden ya kisasa ama bustani ya kisasa, nitakuonesha na maeneo mengine. Kwa hapa mbele yangu ni bahari ya Hindi, na hii ni ofisi ya marada ya kuongozea meli. Wanapatikana hapa watu wa maji, wana maji Navy, ofisi yao ndio iko hapa. Yeah. Panavutia kwa kweli. Na ni maeneo sasa ya feri, Posta Mpya hapa ukiwa unaelekea feri. Na Twin Towers ambazo sasa hivi tunatamba nazo ni hizi hapa, kama unavyoweza kuona ni skyscrapers za juu kabisa. Yeah. Ukifika Dar es Salaam unaweza ukatembelea na ukajionea. Na hii unayoiona hapa mbele yako ndiyo garden ambayo nimekuambia iko well maintained na benki ya NBC, National Bank of Commerce. Mwenyewe unaweza ukajionea ni namna gani inavutia. Ya, ni mazingira mazuri ambayo unaweza hata kupiga picha, kurekodi video, kuja kupumzika, na kama nilivyokuambia hapa ni free wifi. Yeah. Iko well maintained. Posta Mpya hapa ni garden ya kisasa ambayo ukiwa hapa utapata upepo mwanana wa bahari, lakini vile vile ina kijani kibichi kinachopendeza sana. Nadhani unajionea namna gani ipo, na benki yenyewe ni hii hapa, makao makuu hapa ya Posta Mpya. Yeah. Na hapa ni headquarter ya Toyota Karimjee hapa Posta. Taniandikia hapo kwenye comment ni alama gani nyingine ya ustaarabu katika miji ukiacha na bustani. Miji yote iliyoendelea inakuwa na bustani kama hizi ambazo ziko well maintained, na Dar es Salaam nayo si haba, ina bustani nyingi ambazo zinapendeza sana. Yeah. Hapa ni Posta Mpya na hii ni bustani ambayo inatunzwa na Benki ya Taifa ya Biashara NBC, National Bank of Commerce. Niandikie katika comment hapo nini ungependa kukijua zaidi, ama sehemu gani ambayo unaona inatakiwa kuboreshwa zaidi katika Dar es Salaam. Binafsi nimependezwa sana na bustani hii ya Posta ambayo iko well maintained na Benki ya Biashara NBC, National Bank of Commerce. Na ukija hapa unaweza ukafanya content zako for free kabisa, ni kivutio. Yeah. Tuendelee ku explore kuona Kwa upande mwingine wa bustani hii, watu wengi wanafika hapa kupumzika, wengine wakiwa wanasubiria usafiri. Yeah. Karibu Dar es Salaam, karibu Posta Mpya Garden ya NBC. Mwenyewe unaweza ukaona iko very neat, yani inapendeza, lakini watu wanaendelea na zoezi la kujiandikisha katika kupiga kura. Yani hapa pako full package. Nadhani unajionea mwenyewe. Tazama kijani kibichi. Niambie tena unataka nini zaidi? Kiendelee kuboreshwa katika CBD ya Dar es Salaam. Niandikie hapo kwenye comment chini, nitasoma.
In audio. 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 In audio.
Sasa utakuwa umejionea uzuri wa garden hii ambayo inapatikana katikati ya jiji kabisa, Posta hapa. Unaweza ukafika na ukaweza kuajabia mengi ya kupendeza katika upande huu wa Posta. Hii ndiyo Dar es Salaam CBD. Yeah. Unaweza ukaniandikia hapo inafanana na ya mji gani ama kiongezwe nini ili iweze kuwa bora zaidi. Karibu Dar es Salaam. Kwa leo tutaishia hapa. Naitwa Navigator Chinduli, na hii ni Malenga Yetu TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Nilikuwa Posta Mpya hapa kuonesha bustani na mengi mazuri. Siku nyingine nitawapeleka feri uweze kujionea soko kuu la kimataifa la samaki feri. Hadi wakati mwingine, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare.